Moja kati ya stori kubwa ambazo zinatawala kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Haji Manara pamoja na Zailisa. As everybody knows kwamba ni watu ambao wameingia kwenye trend kwa hizi wiki tatu za mwezi huu wa 12 kutokana na matukio ambayo yamekuwa akiyafanya. Tuliona wako Zanzibar, kuna kipindi fulani walikuwa Zanzibar wanakula bata mno. Walikula bata na wakatrend kinoma noma na kuibua hisia mbalimbali kwa jamii. Na alipokuwa akiulizwa kwenye interview, Haji Manara amekuwa akikanusha kuwa kwenye mahusiano na mrembo huyo Zailisa. Na moja kati ya interview ambayo ameifanya pale Wasafi, alizungumzia penzi lake hilo na kusema kwamba yeye ni ndugu tu, ni rafiki yake na vitu vingine, lakini sasa hivi mambo kama yameingia serious sana na amekuwa na ukaribu mkubwa na Zailisa, na matukio mengi ambayo yanatusababisha tuweke tiki kwenye mahusiano haya ni kuhusiana na posti ambazo Haji Manara amekuwa akiziandika kwenye Instagram page yake. Amekuwa akimtag sana Zailisa kwenye events mbalimbali. Kama hivi karibuni unakumbuka kulikuwa na event ya kugawa tuzo za filamu Tanzania, aliweza kwenda naye, lakini moja kati ya watu ambao waliibua shangwe kubwa ni Zailisa kutokana na mavazi ambayo amekuwa ameyavaa na vitu vingine. So nafikiri ndio kapo ambayo pengine inazungumzwa sana na inatafutwa sana, ni ndio kapo ambayo ni mpya na inapendwa zaidi na Watanzania. Kama unavyojua bana, Watanzania tunapenda vitu fulani hivi ambavyo pengine vimechangamka na vitu vingine. So Haji Manara amejizolea upepo huo akiwa na Zailisa. So hivi karibuni ametangaza ndoa na kusema kwamba mwanamke ambaye anataka kumuoa kwa sasa hivi ni Zailisa, na mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa Dulla Makabila ambaye ni ex, ambaye alidumu takriban mwezi, nafikiri ni mwezi kama miezi miwili hivi kwenye ndoa na Zailisa, na watu wakajiuliza kuna nini, lakini wenyewe wanajua kilichoachanisha. So wewe unazungumziaje hizi drama za Haji Manara pamoja na Zailisa, kutokana kwamba Zailisa hakudumu kwenye ndoa zake zote mbili ambazo alikuwa ameolewa na vitu vingine kama hivyo? So hii ni Sponsor Updates. Bye bye.